Nataka sote tumkaribishe daktari, sawa? Dr. B. Twendeni. Dr. B. Dr. B. Makofi. Dr. B. Dr. B. Twendeni. Dr. B. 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 Karibu sana daktari. Makofi, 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 makofi wewe. Shukran sana. Dr. Bahaidar, karibu sana. Najua nimekusalimia lakini umesanitize, sio?
Salamu alaikum. Mko salama? Ama njaa imewashika? Tutamaliza sasa hivi. Basically nadhani mwanijua Doctor. Bahaidar. Wengi tunafanya kazi na nyinyi kama wasanii na on the corporate level. We would like to appreciate biashara support. Mmoja wao ni City Blue Hotel ambao tulioko leo. They have officially made me their brand ambassador.
Makofi nyingine, makofi ya hiyo jamani. Da. Hiyo ni plus hiyo. Yes.
Apart from that, tunataka ku appreciate Safari Link, tikiti za ndege hizo. Pia I'm their brand ambassador.
Makofi. Nice.
Other brands zitakuja on board later, lakini kwa sasa that is what we are working with. Lakini at the same time tuna work hand in hand with waheshimiwa hapa. Pia Julius Opio atakuja zungumza, mumsikie ni nani, na ni mtu mkubwa sana katika Chamber of Commerce in Nairobi. So nadhani watu wote washazungumza kuhusu mimi, sasa sijui nataka nazungumza nini mimi. Nishamaliziwa maneno ama? Kuna msemo wa Kiswahili ambao naupenda sana, nasema haijalishi nafasi ya gari, nafasi ya dereva ni ile ile. So what we are trying to say is it doesn't matter how big your dreams are. Wewe ndio dereva wa maisha yako. Utafika unapotaka kufika. So I started humbly kuanzia mwanzo nilipoanza. Nyote mwajua story yangu, how I failed in school. Yeah? But haikumaanisha kwamba ndo huto succeed. It doesn't make any sense. Sasa hivi as we are talking tumepata publicity kubwa sana. And kitu ambayo imetunua ni baada ya kupata award kubwa in Middle East, North Africa and Asia, the most distinguished award in Middle East, North Africa and Asia. Ni award ambao tunapeana suluhisho vipi kibiashara na vijana wetu. At the same time, I'm an author of 5 books that are published in America and UK. Sasa hivi tutataka kuleta Kenya na wao pia wasome. Mtasoma lakini? Wa Kenya wasome. Ama wasoma? We have bloggers on board ambao tutakuja eleza why bloggers wako on board. Tuna wasanii hapa wa upande wa musician na kuna actors, dancers na many more ambao walikuwa wafaa kuja lakini hawakuweza kuja. Hapa ni mwanzo wala sio mwisho. Sisi we are starting in Mombasa kwa sababu tuambiwa tusubiri nazi zianguke. Kweli jamani? Sisi tusubiri nazi zianguke jamani?
No, no, no.
Uongo. Sasa tutakuonesha tuanza Mombasa. Keleza Mombasa jamani.
A round of applause. Yes, sir.
Kabisa. So vijana wetu hapa unaona fujo fujo, wengine wanatoka Zanzibar, wengine wanatoka Lamu hapa, wengine wanatoka Malindi, wengine Kwale, wengine Nairobi. So watu wamekuja kutoka kila mahali. Lakini ndo mwanzo, ndo mwanzo kabisa. Lazima kieleweke safari ama msemaje? Lazima
Kabisa. Kieleweke.
So sijui project iko tayari. Maana tukishika mic tutazungumza mpaka kesho, itakuwa mtihani. Afadhali tuanze katika project moja kwa moja, au sio? Ama msemaje? Tuendelee, tuendelee?
Twende nalo, twende nalo, twende nalo.
Twende nalo. Nyanya Rukia in the house.
Twende nalo.
Kazi hii imetuchukua 14 years mpaka tulipofika hapa. Hatukuamka tu asubuhi mkaomweza kuwa mtazungumza na watu. Hamjaamka asubuhi ikawaweza kuwa a regular panelist katika BBC kuwa wewe ni mshauri. Hujaamka asubuhi accept imenichukua kucover 2000 books in matters in psychology and philosophy of life na biashara at the same time. Tumedeal mpaka sasa hivi na watu 10,000 ulimwengu mzima. Tusiseme Malaysia, tusiseme Thailand, tusiseme Kenya, tusiseme Tanzania. So many places.
Tumefika na tumejaribu kusaidia na tunasaidia kwa njia tofauti tofauti. Kuna issues za mental health ambazo sasa hivi zimekuwa ndo kigezo kikubwa katika maisha yetu. How do we help them? Sawa, watu wamekosa makazi then, lakini nataka tuelewe kitu kimoja jamani, kila giza likiwa jingi asubuhi iko karibu. Lazima tuelewe hilo, au sio? Sasa haiwezekani ukiwa utaona kwa giza likuwa jingi basi utasema basi kwa sababu giza ni jingi wacha twende tukalale. Haiendi hivyo. Ndio mjiandae, asubuhi iko karibu, au sio? Pandemic imetu affect kwa ukubwa sana, lakini then what's next? Should we give up? Ikiwa kijana alokuwa hana miguu wala mikono, Nick Vujicic ni kijana ambaye mimi ameninspire sana. Anasema when you fall down what do you do? It's simple, tutasema utainuka, right? Lakini anasema nitizameni mimi sio kuwa na mikono na miguu naunuka vipi? Mshafikiria on that aspect? Anaunuka vipi hana mikono, hana miguu? Asema I've tried 100 times na siamke. What happened? Should I give up? No. Anahakikisha watu anaweza kuinuka mbele ya umma wa watu. It's as simple as that. Kwamba haijalishi umeanguka mara ngapi, kutaguka si kuanguka. Kwa hivyo kama msemo wa mentor wangu Babu Ali Almandri anasema wacha kunyesha tujue wapi kwa vuja.
Wavuja, ndio.
Eh? Na pandemic imetuonyesha wapi?
Wavuja.
Sasa je, twaziba vipi huo ufa? Now this project is all about that. Now, let's talk about our launching. Website yetu ni Dr. B, Dr. B Consultancy Limited. Why consultancy? Sisi ndo sasa ushauri. Sisi ndo daktari wa kila kitu, au sio? Ya mapenzi tuko, ya biashara tuko, ya wasanii kila mali, mambo kama hayo, au sio? Sasa this is our homepage. Our homepage ni kitu gani ambacho tunataka kufanya nini? Website yetu sisi ni link on what we call the orange economy. Orange economy ni kitu ambacho chaanza tambulika sasa, ambacho kiko miaka tangu the enzi za Egyptian Empire. Haikuanza sasa, lakini watu wajua sasa kwa kuna orange economy. Orange economy kitu gani? Kutumia creative part of our society. Bwana, una talanta gani? Njoo tukuuze. Lakini tukuuza vipi? Website, it becomes the bridge between the corporates and the youth. Corporate wana pesa, wana biashara, wanataka advertisement. Youth ana talanta, hana kazi. We become the bridge. Tukuuze hizi talanta zako, then let's package it as an advertisement. Kwa nini kuteze hiyo pesa nyingi while sisi tuweza kufanya the same talent yako tukaiturn it into a career? So basically home, ukishuka chini twende nao. Trending talents ni kwamba kila leo, kila wiki sisi or every day tutakuwa tuna post aspects za talent zetu ambazo zilioko. Showcasing your talents there. So basically wewe ukiona music video yako tuna showcase pale. Ukiona short series ambayo tumeanzisha sasa, tumeanzisha music video, tumeanzisha short series zetu inaitwa Fadhila, it's coming soon. It's not yet ready. So what are we trying to do is this website is more like a receiver. A receiver ambao number one you can get all the content that you need. Ukitaka bwana blogging and vlogging iko hapo. Ukitaka bwana music video, if you're into that entertainment, iko hapo. Ukitaka movies, series, kila kitu iko hapo. So you don't miss anything. Kichochote unachotaka ukipata hapo hapo. Upo. But at the same time we are using the same videos ku package it as an advertisement aspect kimujibu wa kampuni ambao tuna work na wao. Then so these are advertisements za kampuni ambao mbalimbali kina Telcom ambao we are still yet to finalize. Hapo hapo our partners. Hapa sasa sisi tuna advertise partner tulo link na wao. As you can see, Radio Rahma, Radio Salam and Raia TV. And there is 5 more coming katika Mombasa na Nairobi, another 5. So basically our aim kutakuwa rotate sisi to advertise Radio Rahma, Radio Salam, Raia TV. At the same time it's a better aspect wao pia wanatu advertise sisi. Sijui umeelewa ile concept. At the same time hizi content zako ikiwa tutaziacha katika website zitasaidika vipi? All our partnering media station watakuwa wanaonesha content zetu. Hatulipani, it's free. Wao wazicheze tu, ikiwa kuna series wacheze. Tunataka kutengeneza brand, kila mmoja awe na brand yake mwenyewe. Upo mpaka hapo? Twende nao. So this what you'll get is a view per week.
Watu watuangalia ngapi, watu wangapi na rating zetu ni vipi. Kisha we have our own talk shows ambazo zitakuwa hapa kuwasaidia watu waliokuwa wameathirika kwa upande mmoja ama mwingine. Down hapo unaona kama unavyoona ni small of advertisement slots. We can't appreciate enough. Kuna kina Marumaru wanaotoka Zanzibar wametusupport sana. Kuna Jafir G House walitusupport sana. Kuna Lukman Restaurant wametusupport sana. We have Afia Center ambao ni watu wa hijama, na pia kuna zawadi yenu imewekewa hapa. Nyote mtapata kadi hapa, mtapata chiropractic bure mkitoka hapa. Nadhani mwajua ama mjui. Ushaona katika video watu walizolizwa viungo, ndio hivyo. Si kuna service mpya siku hizi, kichwa cha kwa kando, sio? Unasafisha kichwa kicha, service mpya imekuja. Sasa mtakwenda jaribu mjue iko ama hakuna. So hapo ndo hapo tunao Gelato Divino ambao ni kampuni yetu ya ice cream ambao mtaonja onja hapo mjue kweli iko vipi. Safari Link kama kawaida, City Blue hoteli yetu wenyewe. Kuna Precious Connection ya Sabrina ambao ni kampuni we are partnering with. Kuna Ecobiz ndo partner wangu katika ICT, Juma Halfan. Hii ndo kina Lukman Restaurant. Telcom ambao we are partnering with them na tujamalizana tu kwa contract. Jafir G House pia wako Zanzibar. And we have Legend Associates ambao ni ya Julius Opio. Twende on the other segment. Juu menu. Menu. Now when you come to kuna about us, kisha twende blogs. Blogs. Now blogs kuna aina nyingi za blogs. Sisi tumewachukua bloggers sasa hivi tuna watu 11 ambao active wao ni 7. Mabloggers wote watakuwa kila siku na blog zao. A similar concept ambayo ziko katika website where watu wana blogs on social issues. Sisi hatutaki kuingilia politics wala religion. It's just about social issues. Matatizo majumbani yetu kuna nini? Kwa nini talaka zimezidi? We discuss those issues na sasa tuna mtangazaji habari mmoja pia atakuja kujieleza baadaye, Salmin Juma Salmin, ambaye yeye atashika sekta ya Tanzania on blogging ya Kiswahili. Sawa. So basically hizi ndo blogs na kila mmoja tutakuwa tumeweka. We'll bring on board more bloggers kila tukienda na kila county more bloggers, so we'll have more content. So kwa siku waweza kuta labda una blogs karibia 10 kwa siku moja. Ni wewe mwenyewe usishindwe kusoma tu. Yategemea ya kusaidia vipi. Then we have our own quotes, kutakuwa na memes ambazo zilizojulikana ambao ni memes. Okay, twende katika trending news, ni vitu ambavyo vatokezea vya kawaida. Je, kwaendelea nini? Kama ilivyotokezea siku ya pandemic, watu 4,000 watoto wadogo wameshika mimba. That is a trending news. Then what is the solution? Ama wasikia ile issue iliyotokezea, pastor bwana, watoto wake wawili, mtoto wa kiume au watia mimba watoto wake ndugu zake wenyewe wawili. So issues kama hizo, how do we solve it? Is it mental case ama ni nini? We'll discuss it on that. Kisha kuna ingia how to. Now how to is a very interesting aspect. Click. How to is a very interesting aspect. Ukienda Google kuna a lot of things that we need to know, hakuna. Au sio? Wataka kujua kuanzisha biashara in Kenya, itakupatia katika Google? No, hakuna. So what do we do is tutaleta aspects za mambo ambayo yanatokezea na vipi kuelimisha watu kwa mambo tofauti tofauti, kuanzia technical part, kuanzia biashara ambao we have watu ambao ni strategists katika SMEs. Sasa kutakuwa na different aspect ya mambo ambayo yanaendelea na vipi ukitaka kujua waelimika. So the funny part is itapoweka vitu kama hivyo hapa, since Google hawana, kwa hivyo kitu cha kwanza, website ya kwanza itakukuja katika Google ni gani? Dr. B. Kisha ukiclick unaletwa huku sasa usome kitu unachokitaka. Mpaka hapo tumeelewana. Kisha kuna kitu inaitwa search optimization ambao sisi kwamba number one website itakayotambulika ndani ya Google itakuwa ni yetu. Sawa mpaka hapo? Through the keywords. Bookstore. When it comes to bookstore, tutakuwa na vitabu vyetu wenyewe, what is known as ebooks. Ebooks ni soft copies ambazo utakapata, hivi ni vitabu vangu na vingi vingineo. So what we are doing is tutakuwa na kama bookstore yetu wenyewe online, whereby mtu yote atataka kununua, they buy our books. Sasa haimaliziki tu vitabu vangu, no. Each one of you aliokuwa na kitabu tunakipost pale, tuna advertise, tunajenga jina. Au sio? Live. Contacts ni kawaida, twende radio. Sasa katika live kuna radio na TV stations, umeona? So how is this operating? Ukiclick live, just click it. Ukiclick live inakupeleka live kusikiliza radio ambayo unataka kusikiliza, kama Radio Rahma, Radio Salam. Ukiclick hapo Katika live hapo. Play. Yes. Mmesikia? So any radio station that we are partnering with, utakuwa waweza kuwasikia, it becomes like a receiver ya kucollect. Our target is 30 radio station and 10 TV station. Izim. Our aim is 30 radio station and 10 TV station katika East Africa. Kisha tuta stretch mpaka Burundi and the rest. We are going international, hatubakia tu wa Mombasa, Mombasa tubaki hapa hapa Mombasa. Tutafika kila mahali inshallah. So basically that is what we are doing. So for instance, nitawapatia mfano. Ikiwa sisi tutashikilia radio station ndogo ndogo, hata kikubwa, ndogo ndogo tu. Mtu ana 200,000, ana 300,000 followers. Sisi how do we help them? Ni kwamba sisi kwa kila county tutakaozungumza, we bring on board more radio station and more TV station. Then what do we do? Kuna crowd inayopatikana ya kule ambayo tutaitransfer kwa huku. Kuna wasikilizaji ambao wanataka kusikiliza Radio Rahma lakini kwa kaunti zingine labda hatujafika. Sio lazima mtandao wetu ufike. Website yetu itakuwa kila mahali. So utakuweza kutusikiliza. So in one way or the other, once we collect 30 radio station, ambayo it's a very easy thing, and 10 TV station, we are talking of 15 million viewership watakuwa tufuatilia kila siku. So basically that is our agenda. Muna maswali?
Welcome questions. Tunakaribisha maswali. Anyone with a question maybe? Mwenye swali, mwenye kutaka kujua zaidi. The mic is here. Silence means a lot. Mwenye maswali.
Yamaanisha mambo mawili. Either wanshiba ama wana njaa. Lipi sasa? Mshiba na mazungumzo, si kushiba na kula.
Wapi wapi? Haya, swali huko.
Njaa ya kula.
On to the first one. Mtoto wa kwanza ametufungulia huyo. Mimi pia nilikuwa na swali lakini wacha anze huyu.
Asalamu alaikum Dr. P.
Wa alaikum salaam
Adadi Boy hapa sana.
sana tu.
Mimi swali langu liko kwa sisi kama wasanii ama sisi yani kwa ujumla sisi wana sanaa na hiyo taje hiyo website. Sisi kama wasanii na website tunafaidika vipi ama tutainuka vipi na hiyo as in hiyo website? Hilo ndo swali langu.
Sawa. Basically utasaidika mambo mawili. Watu watafuta kama wasanii watafuta mambo mawili. La kwanza kujulikana, la pili ni kutengeneza pesa, sio ama sio?
Kweli.
Sasa number 1, watu milioni 15 wakiwa washakuona utakuwa unajulikana hujajulikana? Baada hapo basi utakuwa kieleweki kama hujulikani. Ama number 2, sisi tutakapopata corporates ambao watasponsor hizi videos ambao sisi tutapackage kama advertisement, that is money coming in. So tumemonetize. Kwa hivyo hapo wewe una kipando wa kupata pesa ya kukuendesha wewe maisha yako. I think that is the best answer I can give.
Yes.
Swali ya pili.
Mwenye swali.
Yes, Said. Na swali. Yeah. Emphasize.
Assalamu alaikum.
Salam.
Basically what Dr. B is trying to do is empower young people from the coast region to be locally and international known. I have been good friends with him for a while, and he's one of the people who's inspired me to do a lot of things that I'm so proud of today. And I don't think without him I would have been anywhere where I am today. Reason being why he decided to come up with this entire platform is to help the young people. How do we help the young people? Everybody has a passion, right? Kuna ambaye ni actor, kuna ambaye anataka kuwa msanii. How do we get all this talent to be magnified to a whole brand new level? He has the solution. The best way to go about it, I think, would be to have time individually. Kila mtu ambaye anataka usaidizi, the panel is here and we are all here to help you guys on what you need to know to make it to the top. Thank you very much.
Yes, makofi. Haya, kuna swali hapa. Haya, we are taking a question here.
Naam.
Daktari, mimi kama msanii, wajua kuna nyimbo tofauti tofauti ambao sisi wasanii huandika na hutunga.
Yes, baba. Yes.
Je, zile nyimbo ambazo zitakuwa zinapostiwa pale zitakuwa za kuelimisha jamii ama zitakuwa ni kama zile zetu za kina Wamlambezi wa Mnyonyezi?
We have to vet. Kitu cha kwanza, number one, we don't use vulgar language. Hii ni kitu cha kwanza. Number two, we don't deal with any politics. Number three, it's more of secular. More of hatutaki kuingilia dini. So it's supposed to be neutral. Number two, ipatikane kwa watu wasoma from those songs. Si ati ni maneno ya sitaki kutaja mangoma hapa ikawa ni mitihani mingine. So basically what we are trying to do is lazima tu vet kitu unachokisema. Si kwamba utakwenda tu pale unaingia studio utapurukuka kwa kueleweka wasema nini. Haiwezekani. So we vet, and that is why kwa sababu ni mwanzo utaona niko kila mahali na kila mmoja. Siachii mtu ati nafasi, kwa sababu mwanzo mimi nataka niione ile mpaka mwisho wake itakuwa vipi, kwa sababu sisi tunaleta standard that is not there. And most of our songs mtakuja sisikia baadaye ni kwamba we are telling a story. It's a different concept ya nyimbo. It's more of telling a story. Sasa kuna watu ambao mmewakaribisha majumbani Mombasa ni kina nani? Je, ni Mombasa watu wakarimu wa kukaribisha watu ama vipi? So there is those concepts ambazo tunataka kuleta. Haya, talaka zimezidi kwa nini? Sasa vitu kama hivyo sisi ndio tunataka kusaidia jamii through any aspect of your talent ili ufikishie ujumbe. Muhimu tushafika ujumbe, basi mambo yatakuwa sawa.
Sasa mimi kama msanii, sasa nikiingia katika hii platform, nitakuwa nimesainiwa ama nitakuwa pia mimi nina uhuru wa kufanya kazi zangu mahali kwingine?
Una uhuru wa kufanya kitu chochote. But now what we are trying to do is wasanii wengi wamepata, yani wadhulumika in short. Why? Because they don't have a manager and they cannot afford to have a manager. We, our company, helps you. We become your manager, and at the same time we have our own law team where itakuwa inasaidia on legalities. So basically watu kitu tutakusaidia ni kwamba hata kukaja kitu chochote, contract atakuja, let's say actor atakusign contract, they pass through us. Why? So that we can make it easier for you, and at the same time ile pesa ndogo ulikuwa upewe, labda upewe shilingi 2,000 3,000, we will be talking a different language with those people. Sasa hivi bwana, wewe si mtu mdogo tena, we treat you like a superstar. Kwa hivyo we talk to them as superstar.
Any other question? Mwingine mwenye na swali? Now let me direct my question. Pia mimi nina swali. Ningependa kujua tu kama watu kama ma writers, watu wenye kufanya poetry na spoken word. Yeah, do they have also a platform hapo pia? Manake writers are just writers. Unajua ni mtu mwenye kuandika, ni kama mtu in the shadows.
Ingia kwa blogs.
Yeah.
Ingia kwa blogs. Yes. Nataka nimuoneshe kisha leo hiyo just. Okay. I'll just show you something kisha. Yes.
Okay.
Sabrina will show you. This is where the platform comes in. Mfano, these are all bloggers na kila blog ana blogspot yake. Ukienda chini, read more, unaisoma ile blog, ukifika mwisho inakupa jina lako, nani ameandika ile blog. So how do you benefit? How do you benefit? Twende na mpaka chini, twende nao. Twende nao hapo hapo. Lubna Abdul Halim, stroke of pen. Sasa basically what we are doing is kama we ni blogger una watu 10,000, our aim is baada ya ile 10,000, how much can we help you in traffic? Tukufikishie kama ni 300,000, 400,000, 500,000, 1,000,000. This is our aim. So the more popular you become, the better for us and the better for you. I think Sabrina will add.
Nice.
Yeah, basically it's brand positioning, and a lot of corporates I know are struggling with coming up with content for their personal blogs as their website, and even when it comes to news articles and press releases. So I think for people in the writers can be able to be spotted from this platform to be outsourced eventually by corporates so that they can become like, you know, I know of a lady, for example, who is now being outsourced by Safaricom to be writing, to create stories for them. And is just a young artist like yourself. So if people like that can be spotted, that means it gives you also more visibility to be seen by corporates, and eventually you'll be pushed to be able to write their content and stories, and yeah, monetization 100%. So.
Nice. Makofi. Now, daktari, Another question.
Yes.
Unajua mimi na represent wale ambao maybe wameshindwa kuuliza na hawajui kama wajiweke wapi kwenye mahali kama hapa. For example, watu ambao kama vile acrobats. Wao sanaa yao ni sanaa aina tofauti sana. Je, bado wana mahali hapa?
Sisi, the orange economy, it takes all creative part. All, in all segments. Wewe una sanaa yako, tunakupa spot, showcase your world. That's it. Mpaka kuna mapainters ambao they could not, si hawakuweza kufika hapa, I think kwa sababu mambo ya issues za wenyewe za kibiashara, but pia artists walikuwa waje where they'll showcase their talent there. So kila aina ya talent ambao that exists in Kenya, as long as it doesn't offend the society and as long as it's not illegal, then we are supporting it.
Nice. Swali lingine limetokezea huko.
Yes. Dr. B.
Yeah.
Salamu alaikum.
Nyanya Rukia mwenyewe.
Yes, I.
Yes.
Babake mtu nikiwa hapa.
Yeah.
Niko kule nyanyake mtu. Okay, sasa.
Yes.
So swali langu litakwenda kidogo katika hali ya wasanii wenye kutengeza sanaa, especially in Mombasa. Kuna talanta nyingi sana. Mimi mwenyewe personally nishatembelea, kuna vijana wako na talanta, wametengeza vipindi vizito vitamu. Ushaelewa? Lakini hawa vijana inakuwa changamoto kupeleka content kwa television. Baadhi wanapigwa vita vikali sana na wale mapapa na manyangumi walioko mbele. Ushaelewa?
Sawa.
Na kuna vijana nikikuhakikishia mbele ya Mwenyezi Mungu, apart from sisi wenyewe tuko mbele, lakini tuone yale mambo tunayaona huko mbele ni mazito. Hawa wadogo hawawezi. Ushaelewa? Kuna vijana wametengeza movie kali, kienda sehemu za Kisauni alhamdulillah, kiingia sehemu za Chuda, kiingia sehemu za Changamwe, kila mahali, lakini wamekaa nazo chini ya mattress. Anakuja anachukua ndio kwa TV, movie yangu hii, anaweka kwa USB, anaangalia, atoe aweke, hajui pa kupeleka. Je, hapa katika website hii yetu ambayo tunazindua leo, kutakuwa na uwezo wa kusaidia hawa watu kusukuma content zao bila kuonyeshwa madharau, bila kutekana hongo? Manake wanaingia na ambao pa watoe pesa kadhaa kama hutaki kaa nayo.
Sawa.
Watasaidia oje content watasaidika vipi ili waweze kufaidika na sanaa zao?
Fahamu Kazungu.
Yes, I.
Ngoja nitakupatia. So basically how are we helping you? Kuna msemo wa Kiswahili, embe waweza ukalila likiwa bichi ukalitia masala na chumvi, ama ngojea liive ndio ukalila, yategemea utakavyopenda wewe, au sio? Kulipatiliza likiwa bichi ni kwamba hivyo hivyo, hata kama talanta ni changa, sisi we know how to go about it. Number one. Number two, wajua kuna content nyingi zinatengenezwa leo, but content wenyewe hazifiki standard. That is a problem that we are facing. Kwa sababu gani? Hatuna equipment. So how do we come in and how do we help you? Number one, we come in as a production team. We help you come up with a better aspect of whatever you want to do. You give us your story, we work together, we create it on a better standard. That is one. Number two, sisi tuna create recognition. Once you have the recognition, definitely we have the connection media. Kama mlivyoona hapa tu, kumekuja media karibia zote.
True.
Basically, what we are trying to say is, siku zote wajua maisha kwetu ni kwamba mpaka umjue mtu ndio usaidike. Kweli si kweli?
Kweli.
So if we know people, utakosa kusaidika kweli? So that is basically what we do, ni kwamba sisi tuta create standard, we make it at a level that itakubalika, number one. Number two, sisi tutapoach tuhakikishe kile kipindi kimechezwa, kama ni Maisha Bongo, Maisha Magic, Citizen, KTN, station zetu zote mahali pa kuchezwa. Mbali na hapo, kuna program ambayo tumeanzisha kama short series ambayo hizi za fadhila tulioanzisha, whereby kuna channel sisi tushapatana na wao. Sasa hivi tunazungumza with 5 more channels kwamba channel 5 hizi programs zitakuwa zachezwa. Shekhe, hakuna kipindi kishachezwa channel 5. Hakuna. Tena zachezwa kwa pamoja, hakuna. But we will do that. So hiyo ni visibility tayari. That is branding. Right?
Nice.
Langu labda ni kuongezea mwanzo, I would like to nominate Nyanya Rukia. Congratulations for being nominated for Kalasha 2020.
Makofi, makofi jamani.
That was a good thing. So as you can see, like with the Kenyan film and the creative industries, vipindi kama Maza, Rebecca, hizi vipindi vyote ambao ni local production na tayari vinachezwa. With this platform, what this platform would actually do to you guys is Create more viewership where like people will be able to recognize the local talent that comes from Mombasa. I being one of the people who's always at the Kalasha 2020, Kalasha Film and TV Awards, we've encouraged local production to the highest level compared to foreign production. Pia, with this platform, hopefully, inshallah, like as you can see right now, a lot of Kenyan movies have actually been featured on Netflix. This would be one way of getting that content to go to Netflix, because one of the CEO director of Netflix comes from Kenya. So we have a bigger platform to put our content out there than anybody right now.
This is good. Makofi mazee, makofi. This is good news mazee. Mwingine mwenye na swali?
Naitwa Ole Karai. Kwanza nashukuru sana Dr. Bahaidar na timu nzima. Ni kazi nzuri sana. Naheshimu wasanii ambao tuko hapa sababu ni muhimu sana pia tuongelee yale masuala ambayo yanatusibu. Mimi ningelikuwa ni wazo tunaomba kweli tutapeleka vipindi Netflix kweli kabisa, and tunataka, maanake kweli kuna standards ambazo pia zinaangaliwa. So mimi ombi langu ni kwamba wacha pia tupate fursa ya kuwasaidia zaidi hawa wazalishaji wa filamu, because standards zile zinazotakikana ni standards zingine ambazo hata ukifanya competition inakuwa ni tricky sana. So at least twende kwa ground, kwa sababu huko nyanjani huko, kama alivyosema ndugu yangu Kokoro, ni kwamba unaweza kuta kuna mtu anazalisha filamu nzuri sana, lakini maybe zile techniques za kutengeneza kitu kikubwa zaidi hana. So kukikuwa na workshops kama hizo, watu wafundishwe ndio tuweze kucompete na countries zingine, it will be better zaidi, ili tutengeneze kitu kizito zaidi. Asanteni sana.
Yani ni ombi functions na workshop kama hizi zaidi, daktari, ziongezeke. Yani we do more of this maybe annually, kila mwaka mara mbili mara tatu, kujaribu maanake leo pia wako hapa wasanii, lakini kuna wengine maybe hii information haikuwafikia, but through this, hii kama ya kwanza na hii kama walokuja hapa watatoka, they will spread the word. If they are aware ama they get whereabouts of the next congregation kama hii ama workshop design hii, maybe we will get even more talents, more artists showing up and different variety tofauti tofauti. Maana kama ulivyosema kuna kama maraita hawajawasili, hawajakuja leo, watu wa mayoga, watu maybe labda wanatengeza shanga, beats hizi. This is also a platform for them, so ziwe ni vitu ambavyo pia zinapitilia through you kila mwaka, zinatokezea mara kadhaa. Yeah, I think that's more of it. Yeah.
And just to make something clear, Mr. Harish hapa as the GM of City Blue watakuwa na special offer with the hashtag Dr. B, whereby kutakuwa na promo ya at least 5% katika mambo ya chakula kitu chochote. Anyone ambao atakuja hapa with that promo atakuwa na discounted upande wake pia.
Nice. Maybe one more time waelewe. Kuna wengine hawajaelewa. Maybe one more time waelewe.
Kuna promo whereby promo kama hizo ni kwamba let's say unataka kuja City Blue and you use Dr.
Huh.
B as your promo. So na unakuja, mimi ni Dr. B, nimekuja kwa sababu ya Dr. B. So with that unakuwa automatically unapewa discount kwa upande wa City Blue Hotel. Mbali na kwa upande wa chakula, accommodation, kila kitu. Mbali na hapo also kutakuwa na discount ya Safari Link, special discount huwezi pata kwingine. Hata kwenda ukata tikiti huwezi pata that discount. Also on their side also tuna discount zetu wenyewe na many more brands about they are coming on board. Our aspect itakuwa how do we engage the youth? Kuna a lot of giveaways ambao tutakuwa tunapeana wiki, whereby let's say wiki hii tumetoa content, yule atakaosambaza zaidi ana bandali ya unga, ana mafuta, ana GB kutoka Telkom na vitu kama hivyo, ana tikiti bure kutoka Safaricom, Safari Link, ana let's say some privileges katika City Blue Hotel na a lot of privileges ambao sisi tutakuwa tutoa. Hata Toyota Kenya we negotiation tumalizane na wao, maybe labda pia kutakuwa pia na gari mwisho wa mwaka, yule atakaofanya kazi bidii zaidi labda na gari pia atatuzwa, vitu kama hivyo. So our aim is upande mmoja tutakuwa tusaidia na tuna help na kila anaosambaza at the same time ile content yafika mbali.
Makofi. Swali hapa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mi wananiita Shora stakeholder, natokea maeneo ya Jomvu Kuu huko namba 7. Dr. Bahaidar au Dr. B, nime kwanza furahi sana yani kupata ili swala zima na haya mambo vile yanavyoendelea.
Na swali langu linakuja hivi, sijui ni swali au ni pendekezo. Nilikuwa kwanza nataka kujua your reach out strategy and partnership of course, eh? Kwa sababu kama Mombasa tuko na sub county nne. Tuko na Jomvu, tuko na Changamwe, tuko na Island, tuko na Likoni na tuko na Kisauni. Na sana sana sisi ambao hatuko mjini, kwa sababu mimi natokea upande wa West Coast huko na ndugu zangu wa diaspora wa Likoni huko pia wanajua, na Kisauni huku bana, sisi yani katika hizo sehemu tatu nilizotaja, hizo sehemu waga sana sana tunaathirika when it comes to distribution of let's say local resources or any kind of resources ambazo zinakuwa zimekuja kwa minajili ya wasanii au kwa minajili ya wanamichezo au kwa minajili ya mtu yoyote ambaye ni vulnerable ambaye anatakiwa afikiwe na hiyo service. Thanks to God first na our network of course, tumeweza kulink up na wewe, ndio maana tuko hapa. But kuna yule ambaye hajawahi sikia kuhusu Dr. Bahaidar na hajui kama kuna Dr. Bahaidar, na maybe he's of the same like-minded kama wewe, ana project kama hii anataka kufanya like ourselves, eh? Me and Magustu, we have similar project like this, tunataka kufanya, tunataka kusaidia artists, but maybe we don't have enough muscles to pull up the strings, eh? Tukikutana na Dr. Bahaidar, now that connectivity tunaweza kusaidiana vipi? Unaona, and your limitation of course. Kuna yule anakwambia bana, mimi nitakusaidia lakini hapa tuongee story ya funds, mimi nitakusaidia but nitakusaidia na technical issues. So that is what I wanted to know from your side.
That's a very good question. Lakini what I'll tell you, Magusto Babu ni mtu wangu wa nguvu sana. Magusto tutafanya kazi pamoja na yeye mwenyewe anajua, na utasikia vitu ambavyo tumefanya tayari. Vitu moto sana tu. So basically kusaidiana is tatizo, hatusaidii tu only wasanii, but hii platform pia tutasaidia mpaka watu wana biashara. Mfano, mtu na kibiashara chako, ni studio, ni whatever business that you have, right? Sasa kuna the consultancy part ambao kidogo we are struggling. Since I'm a doctor of philosophy in management, I have a PhD in that, I can help you in one way or the other. We have people who are strategists, kuna watu, tuna timu nzima ya kutizama vipi tunaweza kukusaidia wewe kama biashara kukunuka. Number two, we give you a marketing platform. Number three, we facilitate kuifikisha kama kuna concept ni nzuri. Nitakwambia mfano, wazungumzia jambo hilo leo. Tuna Brian Juma yuko hapa ndani ya nyumba. Yuko wapi Brian Juma? Brian Juma also is in the house. Brian Juma ndo CEO wa Talanta Ajira ambao currently sasa tunavyozungumzia mimi ni 50% shareholder wa Talanta Ajira. I'm supporting him fully na tumejoin hands and there is more project. Yani hatuwezi kulimit ni hapa tu. Kuna kina Mwinyi Mtetezi ambao wana Mdume Festival, mwaijua very well. Pia we are partnering with him. Na kuna nyingi sana ambao ziko on board ambao kila mmoja sasa they are calling you, twende, let's join hands, let's move forward.
Nice. Alar, makofi, makofi.
Finally nitasema kitu kimoja nataka tuelewane. Brian Juma ndo huyu CEO and my partner in Talanta Ajira. Kazi nyingi anafanya pia upande wake and yeye pia kazi yake ni kukuza talanta. Tumepeana award tarehe 2 Januari, baadaye atakuja zungumza mumsikie. Lakini what I'll tell you is when you put God first, you will never be second. Asanteni.